Hello, beautiful people. It's another week of the month of love. Ladies and gentlemen, this is LeoReports Season 1, Episode 8. I'm Birdie, your host to the most. I hope you can digest the news today. Katika siku ya wapendanao tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018, Valentine's Day, wakati wengine wanasherehekea kupendana kwao, hiyo imekuwa tofauti kwa the most trending couple in East Africa, Zari the Boss Lady and Afropop singer and songwriter Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zari the Boss Lady alithibitisha kuachana na mzazi mwenzake Diamond Platnumz kwa kusema, "Understand that this is very difficult for me to do. There have been multiple rumors, some with evidence floating around in all sorts of media in regards to Diamond's constant cheating, and sadly, I have decided to end my relationship with Diamond as my respect, integrity, dignity, and well-being cannot be compromised. We are separating as partners but not as parents. This doesn't reduce me as a self-made individual and as a caring mother and the boss lady you have all come to know. I will continue to build as a mogul. I will inspire the world of women to become boss ladies too. I will teach my four sons to always respect women and teach my daughter what self-respect means. Unlike many, I've been in the entertainment industry for 12 years, and through all my challenges, I came out a victor because I am a winner, and so are all of you Zari supporters. Happy Valentine's." Well, hayakuishia hapo. Mwanamuziki wa hip hop Ney Trueboy aka Mzee wa Kusema Ukweli, ambaye pia alishawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz kwenye ngoma iliyofahamika kama Muziki Gani, naye alimchana Diamond kupitia Instagram kwa kusema, "Wanasema chozi la aliyetendwa haliendi bure mwanangu. At Diamond Platnumz, omba sana Mungu akuonyeshe njia, la sivyo utapotea. Umepoteza mwanamke ambaye hana njaa, ana maisha yake binafsi. Alichokuwa anataka ni mapenzi yako tu. Sikatai, hakuna mwanaume asiye na tamaa, ila mwana ulifeli kufanya uchafu wako waziwazi." Harmonize ambaye pia ni msanii wa WCB kupitia Instagram account yake naye alipost video ambayo inahusiana na Zari kumwacha Diamond huku akiimba nyimbo ya mapacha watatu iitwayo Kuachwa
Mbaya zaidi yule unempenda yeye ananenepa, wewe unakonda.
na kuandika, "Mwenye rangi za maua na itafuta nyeusi."
Wewe ua wewe, sio kawa jeusi wewe ua wewe. Ua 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 ua. Sigeuke rangi ukawa black.
Barnaba Classic also had something to say. At Zari the Boss Lady, nahisi maamuzi yako ni magumu sana Mama T. People make mistakes every day, but hiyo sio sababu ya kumwacha mtu. Pengine una hasira, ila jaribu kufikiria zuri hata moja at Diamond Platnumz alilokufanyia. You need time kufikiria na kufanya maamuzi sahihi. Tafadhali jamani, kuachana sio salama. Kwa niaba ya Tanzania tunakuomba Mama T, msamee mwenzio japo sijui kosa kubwa ni lipi kafanya kakaangu. Bado tunahitaji kuona furaha yenu kama wapenzi. Mlee watoto wenu jamani. Happy Valentine's Chibu's family. Watu wengi wamekuwa na cha kusema kwenye hili licha ya Diamond kuonekana kutoshtushwa kabisa na taarifa hizi. Alionekana mwenye furaha baada ya tuzo yake ya Best Male MVP from Sound City kuwa delivered kwake siku hiyo ya Valentine's. Well, congrats Diamond.
Yo, Sound City. Nimearusha wewe. Best Male MVP 2017. You already know what it is, baby.
Tunashukuru sana mashabiki, wadau kwa kutupigia kura. Tuzo yetu imefika. Hii ni tuzo yenu MVP Sound City, tuzo yenu imefika.
Naona pia wanawake wengi wamempa Zari pongezi kwa ushujaa wa kuachana na Diamond because in all honesty ladies, sometimes love itself is not enough to make you stay. Can you dig it? Can you?
Chali wala kantunuku zari kanzalia dume na mwali nilivyomjinga nkachiti aibu mpaka kwa vyombo vya habari.
Mnamo mwaka 2015, World Leaders committed to connecting the poorest people to the internet by 2020 kupitia SDG, Sustainable Development Goal. Kwenye mkutano wa UNGA, United Nations General Assembly, walitoa support kwenye programu hii ili internet iweze kupatikana kirahisi hasa kwenye nchi za Kiafrika. Pia makampuni na miradi mbalimbali imejitolea kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa. Upatikanaji wa internet kwa kiasi kikubwa utasaidia kuondokana na umaskini because it will create new ideas, promote job creations, improvement in education and health outcomes. Pia internet inaweza kuimarisha mahusiano kati ya serikali na wananchi wake. Ambalo la muhimu zaidi lililosababisha sisi kuwaletea story hii ni kwamba ili kufanikisha zoezi hili, SDG inahitaji watu milioni 725 wajisajili ndani ya Afrika kabla ya mwaka 2020, na mpaka sasa ni watu 489,754 waliojisajili. What are you waiting for, people? I think you all know advantages za internet. This is a great opportunity. Tujisajili. One hashtag internet for all. Tafadhali tembelea www.internetforall.one.org ili kuweza kupiga kura yako na kuunga mkono azimio hili la free internet for all. That's what's up right There.
I don't know why. Seriously, I don't know what to say kwa sababu nilikuwa surprise na vitu kama hivyo. Stereo ni mtu ambaye ananisurprise kila siku since the first day msikia alikuwa na surprise and
Stereo, one of the incredible underground hip hop artists kwenye tasnia ya Bongo Flava, alishawahi kurusha kete yake kwa mwanadada mrembo mchanaji ambaye alisumbua sana na ngoma yake ya mwanzo iliyofahamika kama Sielewi. Waswahili wanasema eti kila shetani ana mbuyu wake. Basi wiki hii tumeona mbuyu wa rapa maarufu wa kike Chemical. Chemical kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshindwa kabisa kuzuia hisia zake na kupost picha ya mwandani wake at Maximizer ambaye ni producer wa muziki wa kizazi kipya aka Bongo Flava. Chemical alisema, natamani niendelee kuongea tofauti na hisia zangu, ila kusema kweli umeniteka. At Maximizer, na wewe ndo asali yangu. Kisha akamaliza kwa kuweka hashtag za moto moto kabisa, yani hashtag my valentine, hashtag when a woman loves, hashtag naona raha, hashtag asali. Ase kweli this is the month of love. Eti Harmonize akacomment kwenye post hiyo na kukaza kote huko. Hamo, kwenye mapenzi hamna ukazaji. The heart wants what it wants. Chemical and Max, we wishing you all the best. Miaka kadhaa iliyopita Diamond alianzisha record label yake ijulikanayo kama WCB Wasafi Classic Baby. So far amesaini wasanii watano, ambapo wa kwanza alikuwa Harmonize aka Konde Boy, Rayvanny aka Vanny Boy, Rich Mavoko aka Messi wa Bongo Flava, Lava Lava na juzi tu alimsign Mbosso aka The African Voice. Sasa basi, my beautiful listeners, Simba ameunguruma jijini Nairobi, Kenya.
Make me sing hallelujah. Hallelujah. Yeah.
Kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost video ya msanii kutoka Kenya akiwa anapiga gitaa huku akiimba hit song ya Chibudi Chibude Hallelujah na kuweka a killer caption akisema, as we are about to launch a WCB Wasafi branch in Kenya, please help me tag all the Kenyans talented artists you would like to be signed under at WCB Wasafi, starting with this one, Diamond Man. Unafanya kazi nzuri sana, Mungu akuzidishie. This is just awesome. Big up!
Big up!
The King of R&B Bongo au waweza kumuita hashtag baby daddy wa V-Money, kuachana na kupiga show kali mwaka jana kwenye Fiesta na kukubaliwa kwa shangwe na wengi. Shangwe likavuka boda. Siku ya Valentines alifanya show mjini Bujumbura nchini Burundi. Jamani, Jux alipokelewa na shangwe kubwa sana, yani kama mfalme. The crowd was so big and they were screaming Jux' name. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alisema, asanteni sana Burundi, mapokezi yenu yamenipa nguvu sana. Tukutane baadaye Zion Beach, niko town tayari. Hashtag love, hashtag Burundi, hashtag power, hashtag African boy in Burundi. While Jux was doing his thing in Burundi, huku nyumbani Vanessa Mdee aka V-Money na timu yake ya Mdeemusic walitoa zawadi kwa watu kadhaa kwenye media walioonyesha support kubwa katika albamu yake ya Money Mondays. Zawadi hizo zilienda kwa B Dozen, Ephraim Kibonde, Mami Baby TZ na Perfect Crispin wa Clouds Media pamoja na Lil Omi wa Times FM, Frida Amani wa East Africa Radio na Saleh Jabir wa EFM. Well, Valentine's ilikuwa noma sana jamani, au ndio? I did that so you could say that. Na hizo ndo habari za wiki hii. Mapumziko kidogo na tutarudi na co-host Honorata TZ with LR Top 5 of the Week. This week we feature beaches in Africa.
Say what?
Beaches in Africa.
Mambo vipi East Africa, Honorata TZ hapa, your co-host here with the most again. Shukran zimwendee Badi kwa kuliungurumisha gurudumu hili. I hope you enjoy it. This is LR Top 5 na wiki hii tunawaletea Top 5 beaches in East Africa. Number 5, Paje Beach. Hii ni moja kati ya fukwe maarufu kisiwani Zanzibar. It is an ideal place to visit if you like swimming in the ocean. Pia ni sehemu ambayo watalii wengi hutembelea. Zanzibar is a little paradise on earth. Number 4, Tofo, Paria Tofo. This beach stretches over 8 km na ipo upande wa kusini mwa pwani ya Mozambiki kwenye bahari ya Hindi. Bichi hii ilianza kama kijiji cha wavuvi. Uvuaji samaki ulifanyika sana hapo. There are many activities on the beach like scuba diving, surf waves or horseback riding. Kilomita 20 kutoka ufukweni hapo utakutana na Inhambane City ambao ni mji wa zamani sana kuliko yote nchini hapo. Namba 3, Belle Mare. Ufukwe huu uko mashariki mwa kisiwa cha Mauritius na una kilomita 10 za mchanga mweupe. It's shaded by casuarina trees, shades of turquoise water and has a huge water park. Namba 2, Nungwi. Ufukwe huu upo Tanzania, kaskazini ya kisiwa cha Zanzibar. I hear the sunset in Nungwi are beautiful and wonder to admire. Number 1. Ladies and gentlemen, Diani Beach. It's a resort located 30 kilometers south of Mombasa in Kenya. Hii ni beach maarufu sana nchini Kenya inayojulikana kuwa na miti ya minazi mingi sana, mchanga mweupe na maji yasiyo na kina kirefu ambapo unaweza ogelea. Nakumbuka mwanzoni mwa mwaka huu our very own Vanessa Mdee na Juma Jux walitembelea hapo.
And we're done for this week. Asanteni kwa muda wenu. Now please don't forget to follow our Instagram page at LeoReports, our Facebook page ambao ni LeoReports, and mostly subscribe on our YouTube channel LeoReports na press the bell for notifications. Until next week, stay blessed na Kwaresma njema. Subscribe. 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 Subscribe.
Say what?
Subscribe.
Say what?
Subscribe.
Say what?
Subscribe.
Say what?